Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, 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 Adonai, Shama, Elohim, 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 Adonai, Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Elohim, Elohim, Elohim. Nzambe likolo ya banzambe nyonso, Nzambe atanda bolamu. Oh, le Dieu tout-puissant, l'Éternel, le Seigneur tout-puissant, nous te remercions. Alléluia. Adonai, Elohim, Adonai, Shama, Shama. Haleluya. Na upendo wa Mungu Baba akaongea. Sasa neema hiyo ndiyo inatufanya sisi kuwepo. Sema amina.
Amen.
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 Uko tayari kulisikia neno?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani tuongee somo la leo, na kila leo ninapozungumza ninaambia watumishi wa Mungu ya kwamba tunakumbushwa maneno haya ya Mungu ili tuweze kupiga hatua mbele. Amen. Pale ambapo tulikuwa tuyatimiliza, tuweze kutimiliza. Mungu atusaidie tutimilize ili tutoke sehemu twende sehemu. Sema amina. Maana kutoka viwango na kuingia katika viwango vingine vya kipekee. Sema amina.
Amen.
Ukiangalia wale ambao Mungu aliwatoa Afrika kwa nguvu zake yeye mwenyewe, hawakuchanganya na mambo mengine, corruption, sijui nini, sijui nini. Hata leo wanatambua umuhimu wa Mungu. Sema amina. Wakikumbuka wanasema Mungu ametutoa. Sema amina. Ninaongea na mtu.
Amen.
Huyu ni tofauti na yule atasema na mimi Mungu alinisaidia sana nani, huku akijua alitoa kafara, huku akijua kuna hela za watu aliko Leo hajalipa akaenda kuonga ili aondoke. Huyu anayesema kwa hakika Mungu wetu ni mwema, amenisaidia kwa aina hii, kutoka ndani atakuwa na ujasiri. Haleluya! Lakini huyu mwingine hatakuwa jasiri, atayaongea ili yapendeze watu, lakini ndani Mungu anajua. Sema amina. Aliyekuwa mtu wa ibada nyumbani Afrika, na ni hapa ni mtu wa ibada vile vile. Sema amina. Na ndio maana tuwalee watoto wetu katika misingi ya ibada, kwa sababu hatujui watakuwa wakina nani kesho. Inaongea na mtu tena, sio ibada za ujinga ujinga, ibada zilizo na hofu ya Mungu zitawafanya nao wawe na hofu ya nini? Ya Mungu. Sema amina. Leo nina somo inayosema tu kuinuliwa. Sema kuinuliwa. Nani anajua maana ya kuinuliwa? Kuinuliwa ni nini? Kwa haraka haraka wewe unajua Kiswahili kuinuliwa.
Kuinuliwa ni kutoka kiwango fulani kuelekea juu zaidi.
Ubarikiwe sana mtumishi, anaongea vizuri. Ni kutoka kwenye kiwango ulichokuwa nacho, kama ni cha chini, kama ni cha katikati, unainuliwa, unabeba kwa viwango vya juu. Mtumishi Gabriel, Mungu akubariki. Uko sambamba kabisa na majibu niliyoyaweka kulingana na swali langu kuinuliwa. Viwango fulani. Hivi sisi tumesha kufika kwa viwango fulani? Halo? Bado. Bado. Kuna viwango wewe moyo wako na kushuhudia unatamani ufikie. Haleluya. Na sasa kama hujafikia hivyo viwango hivyo, jua ya kwamba unahitaji msaada wa mtu fulani, wa nguvu fulani zitakazokuinua. Sema amina. Kwa sababu sisi ni wa Mungu, hatutahitaji nguvu zingine, tutahitaji nguvu za nani? Za Mungu. Haleluya. Mshangilie Bwana. Sema amina mtumishi. Hakuna mtu anayeinuka asipokuwa na msaada wowote, jambo fulani ama kiumbe fulani, aidha nguvu fulani ama mtu mwenye mamlaka fulani aliyemtoa hapo akampandisha. Sema amina. Mtoto hawezi kukua afikie kuwa mkubwa kama akulelewa na watu ama wazazi ambao wamejitoa kumlea huyo mtoto. Huko hivyo kwa sababu kuna watu walikulea wakafanya ukue, kukutoa viwango vya utotoni wakakufikisha hapo uliposema amina, wakakufikisha utu uzima, ukasema na mimi sasa napasha nioe na hivi sasa niwe na mji wangu. Sema amen. Kuinuliwa. Haleluya. Haleluya kanisa. Kiroho vile vile kuna mambo itatufanya sisi kuinuliwa. Manake katika kuinuliwa tunasema unatolewa chini na unawekwa juu, anasema juu. Sasa wanadamu wanaweza kukuweka juu, lakini kesho wakaanza tena kukutukana. Hao wao tena kuna marais walichaguliwa na watu wakawaweka kuwa marais, wanakuwa juu, wakajiona juu. Baada tena hao watu wakaenda wakawashusha, aisha wakawaua wale marais. Amuviona? Haleluya. Lakini Mungu akikuinua hawezi akakuua huko. Alo kanisa, ninatamani tuinuliwe na nani? Tamani kuinuliwa na Mungu. Kuna njia utakazozipita, kuna mikakati, kuna mambo natakiwa kuyasimamia, lakini tamani kuinuliwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Katika kuinuliwa kuna matabaka. Hizi tabaka naweza nikasema ni ngazi. Na katika kuinuliwa kuna nafasi ama eneo. Unaweza ukainuliwa kikazi, ukapandishwa cheo, umeinuliwa. Lakini ile nafasi, kwa nafasi gani? Nafasi fulani, manager kwa mfano, na ofisi yako. Amen. Ulikuwa ofisi ya chini, wanakuweka ofisi ya juu. Unaweza kuwa nchi fulani, tuseme kama Marekani. Nikikuuliza Grand Puissance ni nani, unasema Marekani. Sasa ilifikia hapo namna gani? Ilipambana.
Halo, ilipambana vita na puissance zingine ikazishinda, ikakuja kuwa nini? Puissance. Haleluya! Kila vita tunavyopambana navyo, wewe uliye mtu wa Mungu lazima ushinde. Sema lazima nishinde, maana yupo atushindiaye ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa Marekani imeinuliwa nafasi gani? Mataifa yote. Hakuna taifa unaweza kuambia Marekani ni puissance ikasema hapana, sio puissance. Nimeongea na mtu? Ninaongea na mtu? Jambo la pili, ninatamani tuchukue maandiko katika Kumbukumbu la Torati 28:1. Yesu oye! Karibu mtumishi, hata kwenye kibao tunaweza kusoma
28 Kumbukumbu, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 1 inasema, takuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Haleluya. Aha. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Hapo tu kuna neno lipo pale la msingi. Nani ameliona? Kuna neno linabeba hayo maandiko yote hapo.
Kutukuza juu. Kutukuza juu.
Haleluya, ubarikiwe. Ndipo atakapokutukuza juu ya nini? Ya mataifa yote. Sema bado tuna kazi. Mwambie bado tuna kazi rafiki yangu. Bado hatujafikia hapa. Atakubidi kutukuza kuyafanya, anasema hivi, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Sema wazaliwa wa kwanza tuna kazi. Ili Mungu atutukuze juu ya mataifa yote, kanisa hili tuna kazi. Haleluya. Haleluya kanisa. Sio jukumu langu mimi peke yangu, ni jukumu lako na wewe. Kwa sababu andiko hili lilikuwa kwa wana wa nini? Wa Israeli. Tutakaposikia sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii, tunasikia sauti. Kisha kwa nini? Kwa bidii. Kisha unatunza, unaanza kutendea kazi yale maandiko. Anayetuagiza nani? Mungu. Sio yale uliyosikia zamani, leo. Haleluya. Maana kuambia zamani utasema moja nilisahau. Kama bado unakumbuka, Mungu akubariki sana. Leo inaanza pale ambapo Mungu alikupatia ufahamu wa kuanza kusikia neno la nini? La Mungu. Ingali leo bado muda upo. Kamata yale uliyosikia sikia, chukua na ya leo, changanya ili tufikie kutukuzwa na Mungu. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema bado hatujachelewa. Leo. Sema leo. Kisha neno linasema hivi, katika mambo ya kuinuliwa au kukwezwa juu na Mungu, tunatamani kuzingatia haya: kusikia sauti ya Mungu kwa bidii. Ila tusome katika kitabu hiki cha Timotheo, kabla hatujaanza na neno kusikia. Kamata Timotheo wa pili haraka haraka uone 4:3-4. Hatuhitaji maandiko haya yatutimilikie sisi wazaliwa wa kwanza. Sema amina.
Amen. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3.
Ndiyo.
Neno linasema 3, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya Utafiti.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndio.
Nne, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Ndio. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watageukia hadithi za manabii wa uongo, watakuwa na wadanganya.
Uongo.
Mimi niko Ulaya, mambo hayaendi. Mtumishi unasemaje? Nitabirie. Atakutabiria utakufa. Anaanza kukuombea sasa. Unajua niliambia mama fulani atafanikiwa na imeshafanikiwa. Niliambia mama mwingine vile nikamwambia pokea kazi, hivi shapata kazi. Na wewe unasema nini? Oh, mie baba huku kabisa bali niloga kabisa. Na ndio na shangazi yako. Ninaona hapa Bwana ananionyesha shangazi yako aisha kuloga, ndio maana unahangaika upati kazi. Na laana hii inatoka kwa miomba yako. Sasa unasemaje mtumishi? Agiza kwanza dola 200 ama 500 toka kwenye kifungo tukutunywe uji. Zitatoka ama utakataa kuzitoa? Bwana tusaidie sana. Hawataki tena kuambiwa wengine habari ya kumwambia hapana, basi tengeneza njia. Kwa hiyo muombe Mungu rehema asaidie hilo. Anataka pale pale nabii aanze kusema yes, yes, ninakuona. Ndio michezo, mizengwe, iwe watajipatia wenyewe. Leo hawajai kwenye mitandao, hawajai kwenye mitandao. Watu waache mizaa. Bwana turumie sana. Unashangaa tu mtu anatokea. Bwana, gusa hapo, tia like yako hapo, moja kwa moja utapata muujiza wako. Leo kama ulikuwa na njaa, Bwana atakupa chakula. Kama acha watu wanatania Mungu kwenye mitandao. Mungu awahurumie sana. Lakini kosa sio ya kwao, kwa sababu inatakiwa atimize nini? Andiko. Umoja akaniambia, mtumishi niombe, lakini nina watu wengi wananiombea, nina nabii wangu Goma, nina nabii wangu nani Bukavu, nina nabii wangu Kenya. Nikamwambia manabii wote umejazana nao wanakusaidia nini? Wengine Kinshasa. Sasa hao manabii wote unawafahamu ni wa Mungu ama ni wa nani? Sema amina. Sema amina. Wana wazaliwa wa kwanza, tusifanane na watu kama hao. Mungu yu pamoja nasi. Na kama unataka kumpata, mwambie Mungu nikutanishe na nabii ambaye atanisaidia. Usiende na kukutanisha na mkorofi, kwa sababu atakuja wako kwenye mitandao. Mtu anganeko na nana kulunga anasema na uguse like hapo, na kumbe anahitaji awe na malaiki mingi ili huko apate hela. Huyu nabii mwangana winda malaiki. Halo? Si mnaona kama anachoka sana? Kuliko tafute like ya Mungu moja itakutoa chini na kukupandisha juu. Sema amina. Haleluya. Hatutawalaumu, maana Biblia inasema watajitafutia, watakataa manabii wa kweli, wataenda kwa wanani? Waongo, wa kwenye kubashiri, wenye pepo za kubashiri. Hata wengine wanaenda kwenye wafumu kwenye mitandao. Mimi ni mama wa Tanzania, nina madawa ya hivi, kuya kunywa madawa ya kufungua kizazi ng'o. Nina madawa ya kuleta ya kuosha mikoshi, unanawa ile madawa na giza na kutumia hela na kula, unanawa kukazi kufika kabisa tusikuonake hapo. Halo? Mwingine anaenda nitafunga wachawi wa kwenu hata kuloga Ulaya, anatuma hela kunawa zile, hakulala usingizi, anakaribia kukimbia uchi ndani ya nyumba. Mnaona watu hizi tunachezewa. Halo? Halo kanisa. Wengine mpaka wanawafuata, nitakupa madawa utaona tu hela za benki zitakuwa nakuja kwenye huko hivi. Wewe zile hela ziko mkofra utaweza zitoa hivi hivi. Alo kanisa, nenda na mchawi yako utie pale sasa, njoo carte nini hii tunaita carte nini maoni ya nani? Carte ya debit ama credit. Nenda na uchawi wako utie vidole yako maliani, wewe njoo carte ingia utoe hela, utaona kama zitatoka. Wanasema wa jamani wachawi kweli. Watu wanatengeneza mashini mpaka inatoa change. Huwa nakaa pale najiuliza mashini inatoa nini? Change. Naita Inue, sema amina, sema amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninateremka haraka, natamani tuingie hapa. Nasema kutafuta, sikusikia kwa bidii, vile vile kutenda maagizo yake yote ya kuagizao leo, ndipo huyo Mungu atakufanya nini? Atakuinua. Sasa utajiuliza maagizo ni nini? Maagizo ni sheria unazijua. Moyo wako unakushuhudia, nikifanya hiki ni dhambi, nisipofanya hiki niko sawa. Amen. Usipate maagizo ya watu wameisha choka, wanaanza kukuogopesha. Wanakuogopesha, unajua ukitia hata pesa zako kukitanda ni dhambi, ama hautafanikiwa wapi? Kitanda inalala kiko na upako, nikijificha mule si za kwangu. Haleluya. Oh, ukienda ukihesabu hesabu hela, wewe ofisi yangu ni chumba yangu, ni hesabu niweke kote kunataka. Wanakumabiri kule maneno wao kule kumtandao wa kuogopesha nini? Wa kuogopesha watu. Lakini sisi hatutishiwi katika neno la Mungu. Haleluya. Tunafundishwa, sema amina. Hiyo mimba yako unajua kama utafanya hivi itakuwa hivi, itaporomoka. Mungu aishasema. Nifanye sasa nini nabii? Ngoja mwezi mmoja nitaomba nitakupa majibu. Kumbe jibu ni kuhitaji hela. Mimi hawatakula za kwangu. Si mnaona nileta CSRS kama CRS hapo. Nikaichunguza mama mmoja, mwingie, sitaleta hela, nitawaonesha njia. Nikamwambia mama, sina ujinga kulio hela kwenye mtandao. Weka za kwako, nikiona unabarikiwa sana na wewe unafanikisha, ndio nitakuja kujiunga. Lakini nakwambia utaliwa. Hapana, niko vizuri. Nikamwambia yule Marekani mama mwingine kanisa, mtumishi tuingie. Nikasema unaingia wapi? Ingia na kichwa utaona. Watoto wake wakaingia na miguu 3,000, mwingine 7,000. Yeye hata kuingia na kichwa mazima 10,000. Aliposikia kaunti akasikia, ni kweli nisiingie. Ingia uone. Kichapo kilipokuja. Leo baba mwingine mwalikopa hela za watu 10,000 akaeleza saa mimi akaweka. Alipoambia nimefunga, alizimia, iko mkoma mpaka leo Marekani. Banaanza kumrudishia vyakula kusonde, bamefungua kitofu ndio kunaingia uji. Mjinga sana. Bwana tusaidie sana. Kusikia sikia, mwambie kusikia sikia. Kusikia sikia. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Na kuna watu wanaweza kusikia. Ninaenda sasa katika kusikia mambo ya Mungu. Unaposikia mambo ya Mungu, tunakuja kila leo, tamani kutenda, sema amina. Kwa sababu ukisikia kwa bidii na kama uitendee kazi, ni kama nani? Unajua ni kama nani? Ni kama mchawi na mchungaji anairizi. Kila leo anahubiri. Mama wa maombi anajaa bilizi. Kila leo anaombea watu na kuruka na makanzu wote tata, wote tata. Huyo atafanya nini? Atambulia yasho na kudanganya watu. Kwa sababu hasikii maana ya Biblia. Biblia ituambii tuwe na vitu vichafu kwa kuhudumia Mungu. Sema amina. Hao ni wanafanya kwa bidii na wana bidii kweli. Hata kuna makanisa mengine ama madhehebu unakuta watu wanamwendea Mungu kwa bidii, wanaheshimu, wanasali mara 5 kwa siku, lakini kanisa ni za mapepo, hazina Mungu. Sisi hukumu, lakini ndivyo zilivyo na wanajijua. Haleluya. Hawataki kusikia kushika sheria za nani? Za Mungu. Hawataki kushika utaratibu wa nini? Wa Mungu. Leo ukifungua kanisa unasema mimi kanisa yangu. Ndio leo ulisikia anasema Jésus pour tous. Na wafumu na wachawi na wote watakuja, kwa sababu wanaweka wote mkuye huku yote tu kwa Yesu, hata kwa babu. Lakini Yesu sema na utaratibu. Haleluya. Haleluya. Unaposikia kama ni kutenda kisheria, tunza, tenda kila leo kile unafundishwa, utabadilika. Huyo ni mwinjilisti, mimi leo ni mchungaji. Unajua nilitoka tu nikazaliwa nikakuwa mchungaji, nilikuwa mtu wa kufuatilia sana hekima ya Mungu. Nilikuwa mtu wa kusikiliza sana wachungaji, wanatembeaje, wana neema gani. Nikawa hivi. Wao wenyewe wakaona kitu kilicho ndani na nia ya Kristo ndani yangu. Nilipokuwa kikao kimefanyika tu, anasema hapana, tumemteua ule kijana Nasimamie kazi ya Mungu na ataiongoza vizuri. Sema amina. Nilitaka kukwepa nikatae, nikasema hivi vitu. Wakasema wewe fanya kazi ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja nawe. Na ndipo nilipoanza. Sasa ningekuwa leo niko kanisani, kesho niko bar, leo niko kanisani, kesho niko kwa korofi, kesho ananibana na demu. Unajua kama ujinga fulani fulani, maisha kubana na mwanamke wa watu na uko na bibi, utabakia kwa madhabahu, pata kufukuza sasa hivi. Hata mlevi hiyo siku atakutoa. Atasema fadhali mimi nalewaka, lakini we bibi ya watu, nimkamate. Haleluya. Hata Waislamu hiyo dhambi wanaijua. Niliona wanambeba shehe mmoja alienda kuziba akamkamata mkono. Akakia kama mnisamee natapanda kule, wanatapanda kule kwao kuswalisha. Walishimama huko walikamata mtu hapa madhabahuni kwenda kumtia nje ya msikiti. Unazi mchezo? Alo? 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 Zingatia sheria ya Mungu. Zingatia amri za Mungu. Kuna mengine Bwana atakunena, kuna kanuni, kuna ile ingine tunasema taratibu za Mungu. Wanaweza kufundisha mtumishi hata yeyote anakuambia mpendwa, tembea hivi, namwambia imeandikwa wapi? Ni kama mtu anaweza kuja anafika hapa kwa madhabahu, anakaa hapa kisha anatia miguu hapa. Unaweza kumsaidia sasa? Hapana, wawekaje miguu hivi? Atakuuliza imeandikwa wapi? Utampa verse? Hapana. Lakini unamwambia sio utaratibu ukuwe hapo uko na ubiri unatia kofia kukichwa. Ataelewa kweli. Huyu Mungu ni wa heshima. Ngoja tutoe nini? Hata kanisa za wanavuta sigara, ushaona padri anavutia kwa madhabahu? Alo? Kwa sababu ni taratibu, ila kitoka nje anapiga mzinga. Haleluya. Anavutia kuchumba huru na muweka sawa, anatoka macho kurushi. Salamu ya Bwana wetu Yesu Kristo, salamu za Bikira Maria kama nini anavyosema. Unajiuliza huyu jamaa vipi? Sasa bwana sahau kimoja. Na wale watu wana protocol. Hakuna kanisa la protocol kama Katoliki. Sema amina. Beba ujinga uone. Mimi naenda kula Karistia, sijui zile sheria za kanisa, sijabatizwa. Tunaenda tuko na ngine watoto kwanza, nikatoa sadaka, nikasema hii sadaka yangu ndio katika Karistia. Nikaenda tia mkono kama hivi. Mimi kufika kuweka mkono, ya, nimeyakoroga. Sasa wewe ulikomunika lini? Kwa ndio nilikomunika. Weka tena mkono. Kumikono ndio wanakamatiaka watu. Mimi nikajiuliza, nikatolewa kwenye mstari. Toka toka toka. Nilifanya haya. Nikaitwa. Usirudi tena kijana. Sasa nikaenda kuuliza mama alikuwa nani? Nilifanya hivi. Oh, ungefanya hivi. Haleluya. Nikaona kumbe dini ni mimi. Sema amina. Lakini yule padri akanitishia usiku lake ya komunika utakufa. Nirudia sikurudi. Nikamwambia mbona nitoa sadaka yangu nipe mkate mimi na padri. Bado wakanisha. Mtoto anani anakosea. Nikasema sikuwa najua padri. Na waambieni kuna vitu sheria za Mungu nazo. Ni kama kiwango fulani kukomunika nacho. Sema amina. Hawezi wewe akili yako pale uende unajua kisa unapokea mkate. Unajua? Mpaka mwenye huyu anaweza alikuwa wanafanya mikono aisha sababu. Hivi sikia. Sasa mimi nikafanya contraire. Ule wa kugawa mwalimu alikuwa akasema hii mikono mwaki si naenda. Akakajamani kama mpaka nibana pale hakuna kupewa. Nikamwambia nishatoa sadaka padri. Kaa kwanza pembeni wewe. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sheria na taratibu Bwana vinaendana kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Sema amina. Sema amina. Sasa ukitenda hivi vitu ndipo Mungu wako, sio mwanadamu. Mungu ataambia wale watu, huyu ninatamani awe juu ya mataifa yote. Sema amina. Ndipo watoto wako watakuwa juu ya mataifa. Ndipo wewe mwenyewe utajiona kuwa juu. Haleluya. Nilikuwa nakaa kambini Nyarugusu nawaambia, mimi hakuna mchawi anaweza kuniloga. Tamkio tena mimi wamemwamba kabisa, mimi hakuna mchawi. Mtaona leo usiku ninaomba maombi, nitawakimbiza mtawanga leo. Dekambi wanani de village ingiana. Akasema huyu bwana hivi njoo, nikasema wakimbie.
Waache kuloga watu. Na mtu kama anapookoka ungano unajisikiaka una nguvu moja zenye unaweza ukahamisha. Haleluya. Sio hivyo? Na wengine unakuta anajitembeza wanakuwa wanyenyekevu. Umoja akashona Biblia akafunga na mshware, Biblia yake kuifungua hivi mpaka atoe kitambara kama viwili ndio anatoa Biblia. Alo? Lakini huyu jamaa mshenzi mwisho tena akarudilia ujambazi. Juu alikuwa mwizi, wakaanza kuwa wezi, akapata dini. Wende kiri umeokoka. Akaingia mkanisa ya Sepaki. Akasema leo natubu na tutafuata sheria za Mungu na acha wizi. Mchungaji akamwombea akasema nibatize haraka haraka. Kumbe anakimbia wezi. Walikuwa na waua, Yesu wakikamata mwizi wanaua, wakikamata mwizi wanaua, na yeye alikuwa anajulikana, walikuwa na mwendo wa Mungu. Mwisho anakuja anatoka kule kanisani, aishaweka Biblia iko nayo kuya kusema bamkamata, mimi nishaokoka, bali nibatiza jana, nishaacha wizi. Mwende kuuliza mchungaji, bakambeba mpaka mkasa, ndio aliokoka wewe, wizi aishaachana nao. Makaniki akaanza kutembea mnyenyekevu kabisa kwenye anaenda, unamuona saa ule mtu wa chumba ya maombi mtawa. Mapendo, saa ile programu ya kuoa mwizi iliisha, jamaa karudia akaanza tena wizi. Unaona watu wa dunia. Alo? Alo? Ni kijana tuliishi naye na wapatie story, kwa sababu wakati tunahubiri kuna mambo naweza kuongelea kwako, sio mpaka tuongelea Biblia. Unajua yule nani na huyo ambaye alishikwa bwizi akafungwa. Baada ya hapo ikabidi Yesu afe kwa ajili yake. Jina lina nani hapa? Litakuja. Haleluya. Haleluya. Hatua nyingine tu ambayo tunaiongelea kwa sasa hivi ni hii katika kusikia. Soma Warumi 10:14-16.
Warumi sura yake ya 10 mstari wa 14, neno la Mungu linasema yafuatayo: basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
14, 16. Ndiyo. Haleluya.
Tena.
Hapo hapo kwanza, watamwitaje Mungu kwao maibadani ama waombe nyumbani na wamwamini? Itabidi waende wapi? Kumtandao, watafute muujiza wa haraka haraka. Wakutane wewe, watasema pokea pesa, pokea pesa. Pokea pesa. Naye anasema amina, nasipokea, nasipokea, nachukua pesa, nachukua mali yangu. Wewe hazichukuliwi hivyo. Sema amina.
Amen.
Halo?
Amen.
Ukimwambia zichukuliwe anakudanganya ule. Ulifanya protocol gani ili uzichukue? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende lingine hatua.
Nasema, inaendelea kusema tena, wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Wataamini Mungu vipi na hawataki kumsikia? Itabidi wakimbilie kwa mitandao watafute wale waongo waongo. Wale waongo Twende.
Waongo. Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Mhubiri atatuma wa kweli hawataki. Njoo wale nilikwambia siku za mwisho watajichagulia wenyewe, unapenda huyu. Bana mwambia ni free, anasikia unamuonea jiko na watu wengi. Kuwa na watu wengi sio tishio. Kuwa na Mungu ndio tishio. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wakati nitakufa sitaenda na wale watu wote wa mkanisa.
Amen.
Ninashangaa sana kusikia mtu kama TB Joshua, Emmanuel TV, na alikuwa watu wa Illuminati. Inanipa huzuni sana. Mliona ule mtu chete mbele zile nguvu? Kumbe zilikuwa nguvu za mashetani. Twende mtumishi.
Inaendelea kusema 15.
Anasema tena watamsikiaje pasipo Inabidi wahubiri wawepo tuseme hili neno, amena.
Mhubiri? Amen.
Lakini wahubiri gani? Waliotumwa. Sema waliotumwa.
Waliotumwa.
Sema amina.
Amen.
Sema waliotumwa.
Waliotumwa.
Eh?
15.
Ndio.
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Watahubirije wasipotumwa? Wataleta vya kwao. Wataingiza watu vya akili yao ya hivyo hivyo. Na wakishakosa majibu watu wanakimbia wapi? Nisoma Isaya uone. Isaya Naenda kumaliza haraka. Wale watu wakishakosa au wahubiri waliotumwa na Mungu wanakimbia. Isaya 56 mstari wa 10.
Isaya, kitabu ni cha Isaya sura yake ni 56 mstari wake wa 10, neno la Mungu linasema yafuatayo:
Watajitafutia kwanza wahubiri wao wenyewe wanataka kwenye mitandao wapi na wapi wanachukua, ha? Kisha
Walinzi wake ni vipofu.
Aha, wachungaji wake ni vipofu, kwa sababu mchungaji yote, mtumishi wa Mungu yote ni mlinzi wa nyumba yake. Sema amina.
Amen. Wote pia hawana maarifa.
Sasa kama wewe ni kipofu mwako, wale watoto itakuweje kesho na mke wako?
Wote ni mbwa waliobubu,
Unasikia wachungaji ambao ni mbwa wabubu,
hawawezi kulia,
hawawezi kutaka kufoka wa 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 wa,
huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
wanaona maono, wanalala, Analala naota iko naokota hela, Kufika asubuhi hakuna hela.
11. Naam, mbwa hao wanachoyo sana.
Mbwa Wanachoyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mchungaji ana choyo. Kwa nini? Hela ni za makondisho.
Hawashibi kamwe.
Sema amina. Hawashibi. Jamani, mimi ndio nasema.
Hawashibi. Neno.
Ukiona mchungaji kila saa nipe hela, nitumie 50. Mchungaji unaweza kuwa na 100 hapo. Msaidizi unaweza kuwa na 200 hapo. Jua huyu mchungaji ni mbwa, anachoyo na ashibi. Halo. Ukiona mchungaji hawezi kupana hata 50, kimbia. Haleluya. Tuko pamoja, niko nawaambia ile ukiona mchungaji nikope kwanza 1000. Sisi hatuitwi kukopa. Sisi tunaitwa kukopesha. Sema amina. Sema amina. Nikawaambia kambini nitatoka hapa na kwenda Marekani bila deni ya mtu, na shopping yote nitaifanya kwa nguvu ya Mungu. Na ilikuwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Nilikuwa nikikopa watu hela sijawahi kupungukiwa. Nilikuwa nikipana hela sijawahi kupungukiwa. Kama wao wanatamani kujaza mamilioni kwenye makaunti yao, wajaze hela twendi nazo mbinguni, zinabaki hapa hapa. Kwa nini tusisaidie watu? Bwana akubariki sana. Ni mbwa. Wanasema toka pepo, toka pepo, pepo inawagandia. Amen. Kuna mbwa mmoja alikuwa anapigana na kuku. Kuku ikashinda mbwa. Jogoo inashinda mbwa. Mshaviona? Niliona ajabu. Mbwa inakuja inataka jogoo, jogoo inaruka inapiga kuku, inaipiga mbwa. Mbwa inapiga mbwa. Mbwa ilipoona hapa pabaya hapa. Mbwa ikakimbia. Ndio mbwa zinafanana na wachungaji hao. Zinapoona watoto wanakuja, kulikoni zilinde watu, mtu akija zinakimbia. Halo, mchungaji mwenye anakondoo inakuliwa, yeye asimami kupigania mtumishi. Mnanielewa? Mchungaji anapaswa kusimama kupigania kundi la nani? La Mungu. Halo? Sasa utainuliwaje? Ni mpaka pale utapata neema ya kusikia watumishi waliotumwa. Ndiyo maana yake, waliotumwa na nani? Na Mungu. Watakupatia ujumbe unaendana na wakati na majira. Haleluya. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana. Usifuatane na hao. Katika Yeremia na kuonyesha hawajatumwa, walienda mbio wakatabiri hao manabii. Usifuatane na hao, wamejaa ulimwenguni leo, wako wengi, lakini tafuta Mungu akufunulie yupi aliyetumwa, na ukakaa kwa alikuwa na mtumishi aliyetumwa, ukaendelea kumsikiliza kwa bidii na kufanya yote kuagizayo yaliyo maagizo ya Mungu, Mungu atakuinua. Mshangilie Bwana. Amen. Sema Mungu ataniinua. Ndipo Mungu atakubariki. Ndipo Mungu atakuwa pamoja nawe. Ndio maana ukisoma hii verse unakwambia baraka zote hizi zitakujilia. Haleluya. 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 Hautakuwa na hofu ya kulipa nyumba, hautakuwa na hofu ya kulipa moto, hautakuwa na hofu ya kulipa gari, hautakuwa na hofu. Unaona? Una amani. Tangia leo muwe na amani ya Mungu. Sema amina. Tangia leo muwe na amani ya Mungu. Wazaliwa wa kwanza.